Ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato, kazi inaendelea, ni hapa Dodoma. Uwanja huu mkubwa kama wote mnavyokumbuka, kazi za ujenzi zilianza April mwaka jana na zinaendelea vizuri. Mpaka sasa mkandarasi ameshafikia asilimia 10.29. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa mradi huu imepangwa kugharimu shilingi bilioni 165.6 na serikali imeshawalipa fidia wananchi kiasi cha shilingi bilioni 14 kati ya shilingi bilioni 20.4 zilizopangwa ili wapishe eneo la mradi. Mambo ni shwari kabisa, hakuna mgogoro wowote na kazi zinakwenda vizuri. Mradi mwingine ni daraja la JP Magufuli ambalo linakatiza kule katika ziwa letu, Ziwa Victoria. Ni mradi mkubwa, tunajenga kilomita 3.2 kukatiza Ziwa Victoria. Ni mradi mkubwa nao unakwenda vizuri, mpaka sasa umefikia asilimia 63 na mkandarasi anaendelea na kazi. Kwa wanaopita kwenye maeneo yale mtaona kazi kubwa ya usimikaji wa nguzo umefikia kwenye hatua nzuri. Wataalamu wanatuambia usimikaji wa nguzo umefikia asilimia 85.1. Yaani tumesimika nguzo 686 kati ya nguzo zote kama 804, na ni kazi kubwa inaendelea kufanyika kule. Lakini pia tumeweka mabimu yale na yenyewe tunaendelea kuyalaza. Shughuli nyingine zinaendelea na mkandarasi yuko site. Tayari mkandarasi huyu ameshalipwa kama shilingi bilioni 315 zikiwa kati ya shilingi bilioni takriban 700 hivi, 699 na kitu hivi, ambazo ndio gharama ya jumla ya mradi huu. Kwa hiyo mradi huu unaendelea na sisi Watanzania unaendelea kutunufaisha, pamoja na kwamba njia ya mkandarasi pale iko tayari na watu wanavuka, lakini pia Watanzania wenzetu kama 1024 wamepata ajira kwenye mradi huu na ni kitu kizuri. Tunapotekeleza hii miradi tunapenda Watanzania wawe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananufaika. Na katika hawa ajira hizi 1024, ajira 961 ni za Watanzania. Wageni ni wachache sana. Kwa hiyo wengi pale ni Watanzania na wanaendelea kunufaika na mradi huu. Hivi karibuni wote mmeona Wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amekuwa ukanda wa kusini na maeneo mengine ya nchi yetu akishuhudia utiaji saini kati ya serikali na wakandarasi. Tunaendelea na kazi ya ujenzi wa barabara kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tunajenga barabara za lami, tunajenga barabara za changalawe na tunajenga barabara za udongo. Lakini pia tunafanya kazi kubwa ya kujenga madaraja, na kama nilivyosema, mmeshuhudia hivi karibuni barabara muhimu kabisa ujenzi wake ukianza. Ni barabara ambazo huko nyuma wananchi waliona kama vile serikali inakwepa kutekeleza miradi hii, lakini hatimaye tunatekeleza, na ningependa nihitaji hapa angalau michache. Tunajenga barabara ya Kajunjumele Itungi Port kule Mbeya kwa gharama ya shilingi bilioni 38.4. Tunajenga barabara ya Kitulo Iniho kilomita 36.3, ile ya Makete Mbeya ile. Sisi watu wa Njombe tunajua umuhimu wa barabara hii. Ilikuwa ukitaka kutoka Makete kwenda Njombe lazima uje mpaka Njombe mjini, uende mpaka Makambako, uende Mbeya. Sasa hapa ni mbali sana, unatumia umbali mrefu sana, na ni kwa sababu tu barabara ya mkato ilikuwa haina lami, na wakati wa mvua kama huu inakuwa haipitiki. Kwa hiyo inakuwa mtu lazima uzunguke, na ni barabara mbaya. Serikali imeamua kuanza kujenga barabara hii na matarajio yetu ni kwamba itakamilika. Tunajenga pia barabara ya Kibondo Mabamba kilomita 47.9. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 63.6. Miradi hii yote inatarajiwa kukamilika mwaka 2025 na 26. Basi maeneo haya yote yatakuwa yanaendelea kufanya kazi. Pia tunao mradi ya uboreshaji wa viwanja vya ndege. Wote mnakumbuka tulikuwa na viwanja vya ndege vile 11 vilivyokuwa kwenye mpango. Sasa serikali imetia saini mkataba wa ukarabati wa viwanja vyetu vya ndege vya Kigoma, vilikuwa vimebaki Kigoma, Tabora, Shinyanga na Sumbawanga. Tunataka kutumia huko shilingi bilioni 46.7 kuhakikisha viwanja hivi vinakuwa katika ubora, ndege zinatua na wananchi wanatumia viwanja hivi kwa shughuli mbalimbali za maendeleo na huduma za kijamii. Viwanja hivi ni kama nilivyosema ni sehemu ya viwanja hivyo 11. Lakini tunayo miradi mingine ya kimkakati. Tuna mradi wa ujenzi wa bandari. Serikali inaendelea na kazi ya uboreshaji wa bandari zetu zilizopo katika maziwa. Tunafanya hivi tukitambua kuwa bandari zetu ni sehemu muhimu ya kujenga uchumi wa Tanzania. Tukianza na bandari ya Dar es Salaam, uboreshaji wa bandari na uwekezaji mkubwa uliofanyika unaendelea kuongeza ufanisi katika bandari yetu hii ya Dar es Salaam, na mnavyojua hili ndio lango letu kubwa la uchumi, ambapo katika kipindi cha Oktoba na Disemba idadi ya meli zilizohudumiwa na TPA pia zimeanza kuongezeka, kwa sababu tayari kwenye kazi za uboreshaji wa bandari hii ile gati sifuri tunaita roro, ile inayoshusha magari imekamilika, na ile gati namba 1 mpaka namba 7 zimekamilika, zinatumika na ufanisi, matokeo yake tumeanza kuyaona. Katika kipindi hicho cha Oktoba mpaka Disemba idadi ya meli zilizohudumiwa na TPA katika bandari Bahari Kuu na Mwambao imefikia meli 555. Kati ya meli hizo 308 zilikuwa za bahari kuu na meli 247 za mwambao, sawa na ongezeko la asilimia 9, na meli 510 zilihudumiwa katika robo ya kwanza ya Julai mpaka Septemba, na ongezeko hili ni sawa na asilimia 16, yani meli hizo 279 zilizohudumiwa katika kipindi hicho cha mwaka uliopita. Lakini pia katika kipindi cha kuanzia Oktoba hadi Disemba 2022 kiwango cha shehena kilichohudumiwa na chenyewe pia kimeongezeka, kilikuwa ni tani 6,333,115, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 17 ikilinganishwa na lengo ambalo tulikuwa tumeweka la kuhudumia tani 5,403,609. Kwa hivyo mambo yanakwenda vizuri na bandari yetu inapiga hatua kwa bandari kuu ya Dar es Salaam imehudumia peke yake, manake hizi ni takwimu za bandari zote, lakini bandari kuu peke yake imehudumia tani 5,453,539, ambayo ni sawa na asilimia 86.1 ya mizigo yote iliyohudumiwa na bandari zetu. Kwa upande wa makasha pia na kwenye kuna ongezeko, tumeweza kuhudumia katika kipindi hicho makasha 230,000 au makontena 230,229 ikilinganishwa na lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea la kuhudumia makasha 203,850. Kuhusu uboreshaji wa miundombinu ya bandari ya Dar es Salaam, na yenyewe kazi inaendelea. Ile kazi ya kwanza ya upanuzi wa njia na kuongeza kina, kama wote mnaona pale Dar es Salaam kuna mitambo iko pale baharini inafanya kazi. Tunaendelea kufanya hii kazi, tumeshafikia asilimia 72, tumeshamlipa mkandarasi shilingi bilioni 219.2 na kazi inaendelea. Sasa hivi tunafanya maandalizi ya uboreshaji wa gati namba 8, namba 9, namba 10 na namba 11, na serikali iko katika hatua nzuri ya kufanya upembuzi yakinifu, na baada ya hapo ukarabati wa miundombinu hii utafanyika ili na zenyewe zianze kutumika.